Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, za nyumbani?
Za nyumbani nzuri. Vipi lakini hali yako unaendeleaje?
Hali yangu kama unavyoniona naendelea vizuri. Lakini yani toka nimekuwa hapa hujapata nafasi ya kukutana na mtu yoyote wa nyumbani ukamjulisha?
Michael. Sasa unataka mimi nijieleze vipi labda? Wakati wewe ni shahidi. Mimi nikitoka hapa ni nyumbani, muda mfupi nimerudi hapa. Niende nyumbani kuchukulia chakula, muda mfupi nimerudi hapa. Nakosa muda wa kwenda. Na isitoshe kule ni mbali. Yaani nikisema niwe na safari zaidi ya moja, sitaweza. Yaani nitashindwa kabisa.
Sasa mimi naona bora hata hicho chakula usiniletee. Ndio. Kwa sababu mimi nahitaji ndugu zangu wajue niko hapa, waje wanione. Wewe unatoka unarudi, unatoka unarudi. Hivi kweli unafikiri unachokifanya ni sahihi?
Ni kweli siko sahihi. Lakini yani mimi sina sababu yoyote nyingine ya kufanya labda ndugu zako wasifike hapa. Ni hiyo tu nilokuambia kwa kweli.
Basi naomba unisaidie simu yako niwapigie ndugu zangu ambao na namba zao kichwani.
Hivyo ina maana kila siku utakuwa unasahau. Mimi simu yangu nilipolwa siku ile ile pale. Ndio maana unaniona hapa sina simu, sina chochote. Labda hadi aje mama, labda nimuombe simu. Kupe utafuta ndugu zako.
Hivi Mary. Hivi.
Jua yote ni Mungu Baba, riziki mafungu saba, ikichelewa naamini ipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, oh, ah, mimi ni shujaa.
Mama, habari za muda huu?
Nzuri tu.
Samahani, kuna jambo nihitaji kuongea na wewe, ni la muhimu mno.
Kaka, habari yako?
Salama. Nikusaidie nini?
Na shida ya kuonana na Mr. Nicky, na shida muhimu sana.
Una ahadi naye?
Ina maana kaka, leo nimekuwa mgeni kwako au hunijui? Maana hii sio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Nimekuuliza una ahadi naye?
Okay, sina ahadi naye, lakini na mazungumzo naye muhimu sana, na kama huamini basi unaweza ukampigia simu.
Ngoja niridhishe nimpigie.
Hello?
Halo boss. Mko Rogers una ahadi naye?
Msisitize basi, ni shida muhimu sana.
Okay, sawa. Mruhusu aingie.
Mama, naona sasa unaukosea heshima umri wako.
Kwani nimefanya kosa gani mwanangu?
Sikiliza mama, unapokuwa unaongea na mtu tambua naye ana akili zake timamu. Hivyo ni vyema kusema ukweli na wala si kumdanganya.
Unaposema kwamba mimi nimekudanganya, huoni kama umenitusi mimi? Na isitoshe mimi ni mtu mzima kwako. Alafu isitoshe nikudanganye au nidanganye kwa faida ya nani?
Sikiliza mama, nilipokuja nyumbani nilitaka kuonana na binti yako. Nilitaka kuuliza taarifa za rafiki yangu, ukaniambia binti yako yupo hospitali anauguza mgonjwa wenu. Si ndio hivyo mama?
Ni kweli baba, hata hivi ndio nakuelekea huko.
Mama, ningekuwa sijapiga hatua juu ya jambo hili, ningekubaliana na wewe kwenda kumuona mgonjwa. Lakini kwa sababu tayari nimeshasonga hatua mbele ya hatua zako, naomba nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, nilikuja pale nyumbani, nilimtega binti yako, akanambia mgonjwa anayemuuguza ni Michael. Si sawa hiyo? Ni kweli sio? Huna jibu sasa mama, si ndio? Nataka kujua Michael anaumwa nini na inawezekanaje familia yake haijui chochote kinachoendelea kuhusu Michael? Bado huna jibu pia, si ndio? Basi sasa naomba umpigie binti yako aje hapa sasa hivi tafadhali.
Habari yako?
Nzuri Mrs. Rogers. Ila nasikitika kwamba kuambia sitaweza kuruhusu uketi.
Kwa nini?
Kwa sababu nahitaji kupata wageni watu wazito. Nikusaidie nini?
Basi naomba dakika hizi. Mwenzangu, mume wangu toka alivyotoweka hospitali mpaka hivi ninavyozungumza na wewe hayupo, ila anaendelea na juhudi za kumtafuta ili aweze kupatikana. Bahati mbaya kabisa, katika pekua pekua zangu pale nyumbani kuna baadhi ya nyaraka muhimu sana hazipo, ikiwemo na kadi zangu za benki zote hazipo. Sasa nikaona ni vema nije kwako hapa, huenda alikushirikisha kwamba ataziondoa pale nyumbani.
Kuhusu nyaraka na vitu vyote muhimu anavihifadhi yeye mwenyewe. Na kuhusiana na kadi, hiyo ni vitu binafsi. Mimi anashirikisha tu kwenye mambo yake ya mikataba.
Sasa mbona nilipiga simu kule benki wakaniambia kwamba wewe ulipiga simu na ukawaambia wazuie akaunti zangu zote. Na baada ya kuambiwa hayo ndio nikaona afadhali nje nikuone moja kwa moja hapa. Huenda wewe utakuwa unajua sababu.
Kuhusiana na hilo jambo, ilitakiwa ulijue wewe kwanza na sio mimi. Alafu nitarajia kwamba ujio wako hapa utauliza kuhusu kupatikana kwa mmeo. Lakini matokeo yake unauliza kadi za benki. Mimi nadhani mlinzi amekosea sana kuruhusu kuingia humu ndani. Nina kazi nyingi za kufanya hapa. Naomba unipishe.
Sawa.
Mungu wangu. Nilidhani anasingiziwa huyu. Kumbe ni hamnazo kweli?
Alo Niki, habari za muda huu?
Nzuri Dina. Sasa naomba usikize kwa makini sana.
Ehe.
Mr. Rogers aliniambia kuna vitu muhimu sana alitoa nyumbani kwake na alileta ofisini kwako kuvikabidhisha, sio?
Ndiyo ninavyo.
Sasa nakupa angalizo. Mke wake amekuja ofisini kwangu kuviulizia hivyo vitu. Na imani pia atakuja kwako kuviulizia.
Ametoka kukuulizia kadi za benki.
Na sio kumuulizia huyo mumeo alipo?
Hilo ndio jambo la kushangaza zaidi. Ila atakapokuja mwambie hujui chochote kile. Mimi kesho tafanya mpango wa kuja nivijie hivyo vitu.
Okay, sawa. Nitafanya hivyo, usiwe na wasiwasi kabisa.
Michael, unajua kama hali yako ikiendelea hivi muda sio mrefu utatoka.
Hivi Mary, ni kitu gani kinakushinda kunisaidia simu niongee na familia yangu? Hivi wewe unadhani mpaka saa hizi wao wanahisi nini kwangu?
Kwa hiyo hiko ndio kinakufanya mpaka ukatae kula. Anyway, lakini mimi nimeshakwambia kwamba mama yangu atakapofika nakupa simu nawasiliana na ndugu zako, wala usiwe na wasiwasi. Unajua nimejikaza muda mrefu sana. Naomba ruhusa basi niende mtaani. Narudi muda sio mrefu.
Wewe nenda tu. Lakini huko unakoenda muomba hata nesi yoyote tu akusaidie simu kama mamako atachelewa.
Basi sawa, usijali, nalifanyia kazi. Ngoja nitajaribu tuone kama atakubali, sawa?
Sawa.
Sasa hivi. Okay. Hello mama.
Halo? Ehe.
Sasa mama, inakuwaje unanipigia simu nipo na Michael? Eh? Na ikiwa unajua kabisa Michael anajua mimi simu nimeibiwa.
Wewe kuna sababu ya kufanya hivyo, na ndio maana nakupigia. Sawa?
Aya, ni sababu gani hiyo?
Eh?
Ni sababu gani?
Sikiliza, hebu njoo haraka sana hapo. Njoo hapo getini haraka sana.
Sawa, sawa mama, nakuja.
Dunia ina vingi vyenye siri. Oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi